Cha matunda unaendelea kujengwa katika eneo la Mkunumbi, kaunti ya Lamu, pamoja na miradi mingine ikiwemo ya kuboresha elimu. Miradi hii imefadhiliwa na wakfu wa Zainul Abidin, mwekezaji kutoka taifa la Saudi Arabia, lengo kuu ikiwa ni kuinua maisha ya wakazi wa Lamu.
Ya kaunti ya Lamu kwa ushirikiano na wakazi wa Mkunumbi wametoa ardhi yenye ekari 5 katika eneo hili la Mkunumbi ili kujengwa kiwanda cha matunda mbalimbali ikiwemo maembe, matikiti maji, vile vile ardhi ya kujengwa bweni kubwa katika shule ya upili ya wasichana ya Lamu kisiwani Amu inaendelea kujengwa chini ya ufadhili wake mwekezaji kutoka Saudi Arabia.
Lamu imekuwa wakulima wakipata hasara sana. Kama mwaka huu na mwaka jana maembe yamekuwa mengi sana na hakuna soko la kuuza maembe. Melons ambazo nyingi zilizoko hapa Lamu nyingi zinasafirishwa kwenda Nairobi. Karibu 60% ya melons iliyoko Nairobi ma supermarket zinatoka Lamu. Lakini wale middlemen wanaokuja kununua pia wananunua kwa bei ya chini sana. Sasa kiwanda hichi kitasaidia wakulima kupeleka mazao yao. Watu wengi watakuwa na pia watapata encouragement ya kupanda zaidi mimea kama maembe na matunda mengineyo.
Sasa matunda haya mara nyingi yakisha kuwa wengi, watu wanauza kwa bei duni. Kwa hivyo mkulima anakuwa amesumbuka shambani maskini, wenye kutukua madeni wamechukua kukaa shambani for that period, lakini mazao yakija sasa hawapati bei mzuri kwa sababu hakuna market. Sasa tukipata viwanda kama hizi ambao jana tulianzisha kule sehemu za Mapenya, naamini wakulima sasa watakuwa wakipata bei mzuri ya mazao yake.
Changamoto ya mabweni ni kweli tuko na changamoto ambayo nafasi ni ndogo, haiwatoshi na pana uhitaji mkubwa sana. Hasa wakati wa corona ilikuwa ni mtihani sana kwa sababu vitanda vilikuwa viko karibu ama watoto wamekaribiana sana. Kwa hivyo kulitokea mlipuko wote wa magonjwa, kwa mfano janga hilo la corona au mfano wake, inaweza kututatiza. Ndiposa tukawa tunakuwa na mhitaji sana wa kuwa na bweni ambalo litatoshea na kuwa nafasi kwa watoto wote.
Naam, miradi hii inatarajiwa pakubwa kuboresha maisha ya wakulima wa Lamu, hususan mradi huu mkubwa wa kiwanda cha matunda, kwani kila msimu wa matunda wakulima Lamu kadiria hasara kubwa ya matunda yao ikiwemo matikiti maji, maembe, tomato kuharibika kwa kukosa soko la karibu kufikisha bidhaa zao, na vile ambavyo tumeweza kuwasikia wale wadau wa shule ya upili ya wasichana ya Lamu kwamba ukosefu ama changamoto ya uhaba wa mabweni shuleni humu imekuwa tatizo kwa wanafunzi, hususan kunapotokea mkurupuko wa magonjwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.